Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wetu. Napenda sasa nikukaribishe katika mfululizo wa masomo yetu na ambao tulikuwa tunaendelea kwenye somo inaitwa nguvu ya kuambatana. Na kipindi cha mwisho nikukumbushe, tulikuwa tunaendelea kwenye hatua 7 ambazo mtu unaweza ukajua sasa anaelekea au ameamua kuacha kuambatana, au tunaita hatua 7 za kuelekea kwenye uasi. Tukaishia hatua ile ilikuwa ya hatua ya 5, na ile hatua ya 5 ambapo niseme kwa ufupi nikukumbushe ili tuweze kwenda pamoja. Ile hatua 5 ilikuwa tunasema ilikuwa ni hatua ya kisiasa, ambako mtu sasa ambaye anatafuta watu wengine nyuma yake, anatafuta kundi la watu ambao litakuwa linamsaidia au kuunga mkono uchafu au ajenda yake mbaya, aidha ni kinyume na madhabahu, kinyume na mtumishi, kinyume na familia, kinyume na ndoa. Anatafuta watu watakaomsaidia ili kuonekana jambo lake la uongo la hila, lakini kama vile ni sawa. Kwa tuliishia hapo juma lililopita. Naomba nikukaribishe sasa kwenye hatua hii, tunaita hatua ya 6 ya mtu ambaye ameamua, wamechagua kuelekea kwenye uasi au ameamua kukataa kwa ndani ya moyo wake kabisa kwamba sitaki kuambatana na madhabahu, sitaki kuambatana na hii familia, sitaki kuambatana na hii ndoa, nimekamua kuacha kuambatana. Kwa hiyo ni hatua ya 6, naomba ufuatane nami sasa. Na kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu kidogo, alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kushukuru kwa wema na fadhili zako, na kushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya baraka na siku ya pekee ambayo umetupatia Jumanne ya leo. Naomba Mungu kaguse fahamu zetu, kafungue macho yetu ya ndani, kafungue masikio yetu ya ndani, tupate kuelewa, tupande viwango, tukufae sana, tuwe bora sana kwa utukufu wako e Bwana, na kufanyika msaada kwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante maana utatuponya, utaokoa na leo tena, utajitukuza na leo tena kupita wiki iliyopita, katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Amen. Na naomba, na tumesema hatua hii sasa ambayo tunaingia leo, hatua ya 6 ambayo inaitwa hatua ya kudanganyika. Hatua ya kudanganyika. Na naomba niweke msingi kabla, acha niweke msingi alafu nisome maandiko yote sawa, lakini nasikia niweke msingi alafu nitasoma leo na maandiko mengi, lakini yote yakiongea kitu kimoja. Tulikuwa tunamwangalia kama mtu ambaye shamba darasa letu au mtu wetu wa mfano, tulikuwa tunamwangalia Absalom ambaye alianza kuandia hatua ya kwanza, akaenda Absalom mpaka hatua iliyofika ya kukwazika, hatua ya kisiasa, akaanza kutafuta watu. Ile sura ya 15 Samueli wa pili, akaanza kukaa nje ya lango la mfalme, akawa anakusanya watu ambao wanakuja kumuona mfalme kutatuliwa shida zao. Wa Samueli wa pili sura ya 15 pale unamuona Absalom anatafuta watu wafanye ubaya. Absalom akawapata watu wa kabila mbalimbali, anamwambia mfalme ana mambo mengi sana, hayuko busy, hawezi kutatua shida zenu. Akawapata watu, akawapata kwa stage ya kisiasa pale, akawapata watu. Na hatua ya mwisho, hatua ya 6, akadanganyika, akaona ya kwamba naweza kuwa mfalme, naweza kumpindua baba. Mfalme, mtoto anataka kumpindua baba yake, anataka kumwasi, na kweli akakimbia na jeshi, akapangana na vita ikapigwa. Tutaona mwisho wake. Kwa hiyo leo tunazungumza kwa habari ya kudanganyika. Niseme maneno haya mtu wa Mungu kwamba ni vizuri tukamwelewa shetani. Tuna muda wa kumfundisha, tutakuwa tunampandisha kiburi na kichwa kwamba ni kitu cha kutafakariwa sana. Hapana. Mungu ametuambia tutafakari yaliyo ya juu, tutafakari mema, tutafakari wema wake, tutafakari neno lake usiku na mchana. Hajatuambia tutafakari habari ya mtu mmoja aliyewahi kushindwa na Yesu. Sio kwamba pia kwa kusema hivyo nashusha nguvu zake na uweza wake, lakini hawezi tukaanza kumfundisha, yani niwe nasoma na ubiri habari ya shetani. Hapana. Hapana, sitafanya huo kichaa katika jina la Yesu ali hai. Kwa hiyo ni vizuri tufahamu kwamba shetani ana vitu anatumia na ni asili yake. Biblia inamuita kitabu cha Yohana, ile natamani some ile andiko, Yohana sura yake ya 8 mstari wake wa 44, natamani some. Ni asili yake. Yohana 8:44. Nisome andiko hili. Yohana 8:44. Yohana 8:44.
Yesu akiwa anajibizana na wale Wayahudi, anawaambia ninyi ni wa baba zenu, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na ni baba wa huo. Nataka uelewe mtakatifu, unielewe mtu wa Mungu unayetazama mafundisho haya. Unapozungumza habari ya kuacha kuambatana, ni tabia yake shetani. Hapendi kuona watu wa Mungu, hapendi kuona familia, hapendi kuona watakatifu wakiambatana, maana anajua baraka iliyopo kwenye kuambatana. Atafanya kila analoweza. Na moja kati ya mbinu anazotumia shetani kuvunja nguvu ya kuambatana, iwe kwenye kanisa la Mungu, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwa marafiki walioshibana, iwe kwenye taasisi mbalimbali, anatumia udanganyifu. Na ndio hatua ya sita ya kuelekea kwenye uasi au kuacha kuambatana, inaitwa hatua ya udanganyifu, hatua ya kudanganyika. Naomba nirudie maneno haya, ni tabia ya shetani. Uongo, maandiko yanasema, ni Yesu akiwa anasema, anawaambia wale Wayahudi, anawaambia nyie ni wa baba yenu wa shetani Ibilisi, maana tangia mwanzo yeye ni wa kusema uongo, maana yeye ni baba wa uongo. Shetani anatumia vitu vingi, acha niseme maneno haya, anatumia vitu vingi kuwatoa watu kwenye kweli, anatumia watu vingi kuwatoa watu kwenye umoja na kuambatana, kwa sababu anajua baraka. Mbali na hivyo, katika vitu anavyotumia sana shetani, anapenda kutumia uongo, uongo na hila, udanganyifu na hila. Mungu akitupa nafasi siku tutakuwa na namna ya kuangalia hila. Tuangalie hila na uongo anavyotumia. Hiyo ni mitego, ni sayansi ya juu ya shetani anayotumia, ni sayansi yake. Hakuna kitu uharibifu kokote kwenye uharibifu ulianza na hila na uongo. Tangia mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, Mwanzo sura ya 3, kilichoanza ni hila na uongo, wakakubali kudanganyika. Mungu alishawaambia kuleni matunda yote katika bustani, ila tunda lililopo katika mti wa katikati, mti wa mema na mabaya, msile. Aliwaambia msile hilo tunda. Sasa shetani alipotokea kwa mama yetu Hawa, alikuja kwa sura ya uongo na hila, na maandiko yanasema wazi. Anasema wewe unaposoma Wakorinto, andika ile andiko, unaweza kupata muda ukalipitia. Wakorinto wa pili sura yake ya 11 mstari wake ule, ngoja nisome nipitie vizuri, sio nikakupoteza mtu wa Mungu. Wakorinto wa pili, nataka nipitie sura ya 11. Wakorinto wa pili sura ya 11, anapoongea kwa habari ya hila. Wakorinto wa pili, samahani nimefungua Wakorinto wa kwanza, samahani. Some Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura yake ya 11. Wakorinto wa pili sura yake ya 11. Wakorinto wa pili mstari wake wa 3, asante. Anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Yesu anawaambia Wakorinto, anawaambia hizi ndio sifa, hiyo ndio tabia ya shetani. Anaambia tangia mwanzo kwenye bustani alitumia uongo na hila, akamfuata mama yetu Hawa, akamuonesha mti ambao siku zote anao, siku zote anauangalia, wanakaa wanapita hapo, akamdanganya, akatumia hila kiasi kwamba mti ukawa mpya. Akamwambia sio kweli, Mungu amewadanganya, mkila mti huu hamtakufa, mti wenyewe mzuri huu, hey, uoni, kula tu utapata maarifa. Mungu anawaficha, hamtaki kuwa anataka msiwe kama yeye, mtafanana naye. Akadanganyika mama yetu Hawa. Shetani akatumia hila. Unajua hila, ngoja niseme maneno haya, hila ni janja janja ile ile. Kwa ni kama pacha. Kakangu Pasco nilikuwa namuuliza, naambia nipe maana ya hila, anasema ni kama mapacha. Hila na uongo ni ngumu sana kutofautisha. Hila na uongo ni vitu vinaenda pamoja, Vinaenda pamoja. Ni ujanja, ni science ya juu sana hila. Kushtukia, yani unakuja kushtukia kwamba ni hila baada ya kujikuta huko kaburini. Mzee wangu Wambula, babangu Wambula, mtumishi wa Mungu, babangu yuko pale Arusha, babangu Timothy, mzee Wambula alikuwa kwenye mafunzo yetu, anapotufundisha mafunzo ya uongozi, anapenda kutumia mfano wake, na mimi napenda niruhusu babangu huko uliko nitumie mfano wako. Anasema hila, wakati anatufundisha maana ya hila, anasema hila ili uelewe hila. Anasema muulize panya. Muulize panya aliyekufa ambaye asa akishakuwa kaburini. Sasa panya leo anatufundisha mzee, na wewe utanielewa kwa mfano wake. Anasema ukikutaka ujue maana ya hila, muulize panya, muulize panya ambaye alishakufa sasa. Alikufa, unaambia ilikuwaje sasa panya, unamwamsha. Unaambia panya ilikuwaje huko hapa kaburini? Panya anakuambia sijui kilichotokea. Ila picha ya mwisho kwangu, kitu cha mwisho nilikuta mshikaki, nyama nzuri nzuri. Yaani mimi najikuta nimejikuta kaburini, ila nilila kwa kweli ilikuwa tamu. Yaani ilikuwa tamu, nyama imenona. Yaani baada ya kumaliza sijui tu najikuta kaburini. Kumbe ndani ya nyama kulikuwa kuna sumu, ili alitegewa sumu panya. Sasa alikula, alikuwa naona mnofu, nyama tamu imerostiwa leo na mwanadamu kanipenda, kaniwekea peupe, wala hajaificha mbali. Kwa hiyo panya akala, akajua ni nyama, kumbe ni sumu. Hila ni mimi nafananisha na mtego, ni kama mtego na ni ujanja. Nimekwambia ni ujanja, ujanja wa shetani. Anategeshea, anatengeneza mazingira. Ni kama vile nakwambia anataka kunyweshe tui, maana ni vitu vinavyofanana. Anakuwekea tui la nazi, anakuwekea na maziwa, ni vitu vinavyofanana. Anakuambia hii hapa ni maziwa kunywa, lakini ni tui la nazi. Anaweza kuambia haya ni maziwa kunywa, kumbe ni tui la nazi. Kwa hiyo ni vitu vinavyofanana, lakini ndani yake kunakuwa kuna kitu kimetegeshewa. Watu wengi sana wa Mungu, nasikitika kusema kweli kwamba wamekamatwa kwenye hila, wamekamatwa kwenye uongo wa shetani, na wao wamenaswa hapo, wamedanganyika, wameacha baraka ya kuambatana, wameacha miujiza, wamekosa hatima zao, wamedanganyika. Nimeona watu wakubwa waliotembea na Mungu mkubwa, lakini mwisho wao umekuwa wa machozi sana kwa sababu ya kudanganyika. Walifanyiwa hila, wakadanganyika. Sasa hatua hii ya sita, unapoelekea kwenye uasi wa waziwazi, hatua ya sita hii hatua mbaya sana. Watu wengi wamejikuta hapo kwenye huduma, wamejikuta hapo wakaacha na huduma. Wengine wameacha huduma za kweli wakaingia kwenye huduma za kishetani kwa kudanganyika. Wakadanganyika. Acha niseme neno hili. Nakumbuka siku moja nilipopata nafasi kaenda, kweli nilikwenda Ghana, Mungu alitengenezea mazingira. Babangu mzee wangu Dr. Magnus Mwiche na mama wakanipa ruhusa, wakaniombea, wakaniambia mwanangu nenda, wakanioji maswali, watu hao ni wazuri. Kwa hiyo nikaenda Ghana. Walinialika ndugu zetu wazuri walikujaga Tanzania tukafanya nao huduma. Kwa hiyo nikawa nimeenda Ghana. Wakanipenda, Mungu akanipa kibali, nikapita kwenye makanisa yao, nikahubiri kwenye makanisa yao kule watu wa Ghana, wa Afrika Magharibi hapo. Kwa hiyo nikafanya huduma, akanipenda, wakanikutanisha na askofu wao mkuu. Kwa upendo tu, kwa upendo tena aliniconnect. Nakumbuka mwanzoni kabisa alikuwa ni baba yangu mzee Grant Mwakasege. Baba yangu Askofu Mwakasege aliunganisha nao, alikuja mazingira akasema mtafuteni Gregory. Kwa hiyo nikapata hiyo neema, nikafanya nao kazi vizuri. Wakati niko Ghana yule baba nikakaa naye ana kwa ana, lijitu kubwa la Mungu. Kakaa nalo pale, akaniambia nimesikia habari za huko Tanzania, kuna changamoto moja mbili tatu na mnataka kufanya kazi kubwa, nchi inatakiwa kupinga. Niambia ni kweli tunataka injili na tunatamani kufanya hiyo injili tufikie, kuna maeneo bado hatujamaliza mengi, hatujayafikia. Akapenda sana, akabasi kusema tutafanya kazi na wewe. Akasema mimi nafanya kazi, nafanya kazi, niko na wazee nafanya nao kazi. Ni ngumu sana, siwezi kuacha. Mkija labda muwe chini ya zebu ambalo mimi natumika nalo sasa la Assemblies. Kama inakubalika sawa. Akasema hapana, si ni dini yetu, ni dini yetu. Kwa hiyo kama unataka tufanye kazi. Kulikuwa na mapochopocho mengi, nafahamu hila, nafahamu uongo, mimi sio mtoto mdogo, nafahamu hatima yangu mbele. Kwa hiyo akaja akasema hamna shida, tuko tayari, tutatafuta kiwanja mahali, tutajenga kanisa na mambo mengi, tutakusapoti, takuwa kubwa. Mimi hapa saizi ningekuwa askofu tayari, ningekuwa askofu na makanisa, ningekuwa askofu. Nikamweleza babangu mzee Mwicha, kana mwanangu, unasemaje? Nikamwambia baba, mimi naipenda, napenda Mungu, nampenda Yesu, nisikose. Najua baadaye kule sijaona sana kwa wazi, lakini Naona hatima kubwa, Mungu amekusudia kufanya vitu vikubwa sana. Nisikose baba, ni shauri. Kaambia, mwanangu, najua unampenda Yesu. Nenda na serikali ya mke wako na kichwani kwenu, roho kwa Mungu akusaidie. Nikasema hapana jamani, hapana, kuna watu wazuri wengi. Kweli sioni ubaya kwenye dini yenu, lakini kuna watu wazuri, tumiekeni nao. Kwa hiyo sijui nijaribu sasa nalo, Mungu ananipaga sana haya. Nakumbuka nikapata jaribu jingine na huduma kubwa, yule jamaa na huduma kubwa karibuni duniani kote. Amerika, Uingereza, Afrika, usiseme kote karibuni. Ana makanisa amejieneza. Kapata tena jaribu jingine na rafiki yangu, tukapata ile jaribu, tukaitwa, oh, kutakuwa na nyumba mtakaa, na gari la mkitaka la kuanzia, sadaka zote zenu hizo, hamna cha mafungu ya 10 kwenda huku, wala taifa wala jimbo wala section. We si ndio la hizo? Nikasema hapana, na mwenzangu tukakataa, tukasema tukubali kulelewa, acha tukae kwa wazee wetu hawa, hawajawahi kutuuza hawa, hatujaona dishi likiumba, unatembea na Yesu, acha tukae ndani yao. We, mimi sio mtoto mdogo, nimeona na sijua hila na udanganyifu. Wengi wamedanganyika wakamwacha Yesu, wakasema hapana, hamna, sasa twende tukafanya mambo yetu. Sikatai, Mungu awabariki wengine, sina shida na nyie, mfanye, lakini sisi wengine tunajua kudanganya, tunaona kuna udanganyifu, tunaona wengine tunajua Mungu ametupa neema ya kuona udanganyifu, ya kuona hila, ya kuona hila. Fanya kazi na majamaa mazungu na watu Ulaya huko. Nimesema msinitoe mimi, mniache kwa wazee wangu. Mniache mimi bado mdogo, kuna safari kubwa ya kwenda. Kwa nini naongea kwa uchungu? Kwa sababu shetani anatumia, anajua kuitumia hiyo fursa, huo mlango wa kuweka uongo, wa kuweka hila. Sasa niseme hivi, wengi wamemwacha Yesu wa kweli kwa sababu ya uongo aliyofanya shetani. Wengi wameacha, na hata wewe unanisikiliza hapa, umeiacha madhabahu, umekubali kudanganyika, eti mchungaji aliyehubiri wewe ukaokoka, eti leo hana upako, ila kuna watu wana upako kuliko yeye. Umedanganyika. Baba ni baba. Paulo anaandikia Wakorinto kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wake mstari 15 16, anawaambia hata kama mngalikuwa na walimu 1000 mababa, hamwezi kuwa na mababa 1000. Mimi ndiye baba yenu niliyewazaa katika Kristo aliye hai. Nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, una baba mmoja tu, yeye aliyeingia gharama, Yesu aliyemtumia kukuzaa wewe. Sina maana hata kama amefanya madudu shikane naye, hiyo ni kesi nyingine, lakini nataka kuweka heshima kwa baba yako. Nataka kuweka heshima kwenye madhabahu iliyokuzaa. Nataka iweke heshima kwenye chanzo ulikotokea. Mungu ananiambia usikubali kudanganywa, usidanganyike. Wengi mmeacha imani za kweli leo, mmedanganyika. Na hapa acha niongee kwa ukweli tu. Nimeshapata simu nyingi za kutishiwa, za kusema, za kutukanwa, wala siogopagi. Na napenda kusema ukweli. Hivi ni kudanganyika tu. Hivi kweli Yesu anakaa kwa mfano? Kwa mfano Yesu anaweza kukaa kwenye kitambaa. Yesu anaweza kukaa kwenye mafuta. Hivi mtu anaweza ukapaka mafuta ukapona. Unaweza ukapaka kitambaa, yani kitambaa kina Yesu hapa, kitambaa kinatoa pepo. Basi Kariakoo yote mavitambaa yangekuwa inatoa mashetani, kusingekuwa kuna uchawi, kusingekuwa kuna mapepo. Hila na udanganyifu. Shetani ametumia uongo, amewanasa wateule. Na nisikilize niseme, Mungu ni mkali sana kwenye uongo, kwa sababu anajua akiuchekea uongo amekubaliana na shetani, anamtaja shetani kama baba wa uongo. Mungu hawezi kukubaliana na shetani. Na unapoanza kuona umedanganyika, wengi wamedanganyika. Nasikia nisome ile andiko. Mbinguni, mbingu labda uchague mbingu ya kwenda, lakini mbingu tunayokwenda Biblia imeweka wazi. Kama kuna dhambi, unajua kuna dhambi. Na mimi uongo ulikuwa una zamani, kati niko mdogo, nilikuwa nafikiri ni kitu kidogo tu, sio kikubwa, sio ishi kubwa. Lakini Mungu anaisemea kwa uzito sana. Unaposoma, nataka kusoma maandiko mawili ya tumeona mwanzo au anadanganyika na Adamu kwa ajili ya shetani, lakini pia Mungu unatajwa uongo mwanzo na mpaka Ufunuo Yohana mwisho. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 21 mstari wa 27. Mungu anasema na ndani yake, yani ndani ya mbingu patakatifu huko utakapoenda kwenye mji mtakatifu, anasema hakitaingia kinyonge kamwe, wala chochote kilicho kinyonge hakutaingia. Anasema ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyie machukizo na uongo. Mungu anata yani machukizo na uongo, kudanganyika, uongo. 22 mstari wa 15 Ufunuo anasema huko nje wako mbwa, wako wachawi, wako wazinzi, wako waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Naongea kudanganyika, naongea nguvu ya uongo ambayo shetani ametumia. Wengine wamemwacha Mungu. Nisikilize mtakatifu, Hapa kwenye kuacha kuambatana. Wengine wameacha kule, walikuwa kwenye vipindi, kwenye vikundi vya kuomba, walikuwa kwenye vikundi vya kina mama vya kumtumikia, vikundi vya wababa, vikundi vya madhabahu, vya huduma na utumishi mbalimbali. Umedanganyika, umeacha. Umekuta kuna siku watu wanacheka, ukageuka unasema walikuwa wananicheka mimi, ile kanisa linacheka sana watu wanyonge, na hivi sina hela, hapa sio mahala pangu pa kusali. Umedanganyika na uongo wa shetani, umeacha. Unasema nitakuwa nakaa nyumbani. Una mwezi wa 5 mnakutana na mtu mmoja anasema mchungaji niombee, na mwaka wa 7 siwahi kwenda kanisani, sijui mlango wa kanisa unafananaje. Naambia nini itokea? Sema kanisa inabagua sana, lile kanisa la ukabila sana. Lini mchungaji aliwahi kutangaza madhabahuni akasema hapa ni kwa Wagogo au hapa ni kwa Wandengereko, hapa Wandengereko wanaheshimiwa sana? Lini mchungaji aliwahi kusimama akasema sijaona, ila mazingira tu na akili yangu ikaniambia pale pana ukabila sana. Anasema nikalichukia kanisa. Nikaambia ulikubali kudanganyika, shetani alitumia uongo, aliweka mazingira hayo, ukaingia kwenye 18 zake. Nataka nitangaze leo, kuna ndoa ziko kwenye shida leo kwa sababu ya uongo tu, uongo wa shetani. Kuna mwanamke amechukua vibao mpaka akapakia nguo zake na mabegi akaondoka, akasema nimeona mume wangu hanipendi siku hizi kama zamani. Unamuuliza nani alikwambia? Alikuita akakukalisha, akakwambia nimekwambia pakia mizigo, akwambia sikupakiwa mizigo, hakuniambia wala hajanionyesha wazi wazi, lakini ndani yangu nahisi siku hizi hanipendi sana. Yuko busy sana, akija yuko busy na simu, yuko busy na kompyuta. Mwambie umewahi kushtukia na mwanamke mwingine? Wala anaonesha hata dalili ya kuwa na mwanamke mwingine, ila nahisi ananichukia, nahisi anani. Nani unahisi wapi wewe? Ni uongo wa shetani. Rudi kwenye ndoa yako. Usikubali kudanganyika. Wengine wamedanganyika. Hizo ni maneno unasikiaga tangu na mimi nakuwa mtoto. Oh, mawifi wabaya. Oh, si mashanga. Lini kuna sio kweli. Oh, si mama mkwe mbaya, si baba mkwe mbaya. Ni uongo wa shetani. Mbona Petro, na hiyo na kesi hapo ningeanza kuhubiri za upako. Mbona Petro alienda na alimchukua Yesu akampeleka kwenda kumwombea mama yako mkwe kama mama wako wabaya? Mbona alienda kumwombea mama yako mkwe akapona? Yesu alimchukua mkono, Yesu twende, mama mkwe anaumwa, akaenda akamwombea. Niseme nini kwa habari ya Rutu na Naomi? Mwanamke anajua nguvu ya kuambatana. Ingekuwa mama mkwe wabaya, Rutu angeandika angetokea wapi? Mpaka Yesu anazaliwa, anasema ukoo Yesu anatajwa na Rutu pale kwa sababu ya Naomi alikoambatana naye akaenda kwa wana na Boazi. Ingetajwa ni mama mkwe wake. Na kesi ningesema niseme nini kwa habari ya Yakobo? Niseme nini kwa habari ya Yakobo? Utajiri na heshima aliyepata kwa baba mkwe wake na mama yake mkwe kule kutoka kule kwa Laban. Niseme nini kwa habari ya Musa? Leo tunasoma Musa kama kiongozi mkubwa na vitabu vya kitheolojia na vitabu vya kusoma kabisa darasani. Na mimi nimesoma darasani, tunasoma ma principle ya management, tunamsoma Yethro baba yake mkwe aliyemshauri Musa akafanya vitu vikubwa vya kimungu na Mungu akamtumia. Niseme nini? Uongo tu, yani uongo umetengenezwa, yani watu wamekubali uongo. Mama watu wamekuja kutembelea kutoka kijijini, ukaanza kuvimba, unasema unaona mama mkwe mbaya, mama mkwe kaja mchawi. Hajaongea chochote mama wa watu, amekuja na tabasamu, kakubebea na magimbi na miogo, mwanangu chemsha ule, unasema kaniletea uchawi, si chemshi kula. Uongo, umesikiliza uongo, umeiacha ndoa yako na familia. Uongo wa shetani. Na mtu umeacha kazi, uongo tu wa shetani umekwambia, na ni mapepo, kwa sababu usisahau shetani ni muongo na shetani ni roho, na anatumia hayo mapepo, yanakuja yanakuvagaa, yakikuvagaa huwezi kusikia. Uongo mbaya. Kuna uongo unatengenezwa, uongo unaweza kutengenezwa. Watu wamekimbia maisha, watu wamekimbia nyumba, watu wamekimbia kazi, uongo. Wameacha kuambatana familia, watu wameacha kuambatana. Kuna mtu mwingine vipi? Ofi familia sasa, mbona tukuoni kwenye matukio ya msingi ya familia? Ambia hamna anayenipenda huko, wote mnanichukia mimi, hamna anayenipenda. Uongo, shetani ametengeneza uongo. Kama unanisikia na Mungu anasema na wewe katika jina la Yesu aliye hai, rudi kwenu, rudi kwa baba yako, rudi kwa mama yako, rudi kwa ndugu zako, rudi kwenye ile madhabahu uliyokimbia, kapatane na mchungaji wako, rudi kazini, kafanye kazi. Kuna watu wameacha kufanya chochote. Asema Dar es Salaam bwana, chuma ulete nyingi. Mbona ufanye biashara? Chuma ulete, watu wanaloga sana. Wewe ulifanya ukalogwa. Uongo shetani anatumia, ndio baba wa uongo. Yesu alimshinda shetani kwa neno, alimshinda kwa neno. Neno linasemaje? Sio maneno yaliyojaa mtaani. Hatuishi kwa maneno ya mtaani, hatuishi kwa maneno ya wataalamu, hatuishi kwa maneno ya profesa, sio madaktari, sina maana na washusha. Tunaishi kwa neno. Biblia inasemaje? Hii ndio mukakimu wetu wa mwisho. Umesikiliza uongo tu. Inawezekana ni ripoti ya kweli, lakini shetani alipita hapo. Asante Roho Mtakatifu anikumbusha vitu vya ajabu sana. Na mtu ulienda kutibiwa, na ulienda unatembea na nguvu zako, Shetani kazi yake anapotumia uongo, ana tabia ya kukuza, anaumagnify, anauamplify, anafanya unakuwa mkubwa. Tatizo dogo hujawahi kuona ni uongo tu. Ngoja ni kwa hospitali nitarudi Chandoa. Umeenda hospitali, unatembea, una nguvu na afya, unacheka, umeaga mume wako, umeaga mtoto wako, umeenda hospitali. Dokta unapima vipimo na kuambia ay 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 ay. Yaani wewe una katika watu wenye bahati duniani, alafu anakuuliza swala la kizushi. Bila shaka unampenda Mungu, umeokoka. Na una ndio. Yaani wewe ulikuwa umeshakufa, mshukuru Mungu. Si mimi ningekuwa ni wewe nashangilia hapo. Na kuna watu wako kitandani, wengine wananisikiliza, haujatoka nje, una muda sasa mwezi, unatembea, ile uvuli wa mauti umekukamata baada ya uongo wa shetani. Ni kweli alikuwa majibu, lakini shetani akapita akaongeza uongo wake, akalikuza tatizo. Kuna watu leo baada ya somo hili, baada ya maombi machache, muda unaofuata utatembea, ndoa yako itanoga, utakuwa mzima, utaamka na afya, utatembea kwenye huduma. Kuna watu mmeacha, mmelala, unaumwa, daktari alikwambia Mungu wangu, yani maini yameoza kabisa, yani mapafu yameoza, yani wewe ni wakuzikwa, na ulienda unatembea una nguvu, baada ya pale unalala chini, yani unarudi unawekewa drip mpaka 500, yani wewe na mashine ya kupumua, wakati unapumua ulienda unatembea. Uongo shetani anaukuza akili. Dokta kaona. Ni kweli dokta wanaona, vipimo vinaonesha, lakini hatuishi kwa vipimo, tunapokea majibu alafu tunayapeleka mbele ya madhabahu, kama alivyofanya mfalme Hezekia baada ya kuletewa waraka na Senakeribu, akauchukua akaambia ni waraka wa matusi. Mungu nakuletea, angalia alivyotukana, angalia Senakeribu alivyofanya jeuri kwangu. Uchukue waraka, chukua majibu yako, waambie asante daktari, asante bosi, asante ndugu, alafu yapeleke kwenye madhabahu. Nisikilize, na hii ndio tofauti yetu na watu wengine. Kama hujaokoka, okoka. Aliye na Yesu tuna zaidi ya ripoti ambayo anaitoa daktari, tuna zaidi ya ripoti ambayo anaweza akaitoa bosi. Yuko Yesu ambaye anageuza ripoti, anaugeuza uongo wa shetani, alafu ukweli wa Mungu unakaa sawa. Jamani, haleluya, haleluya. Watu wameacha uongo, umeacha ibada, umeacha kumtumikia Mungu. Niongee hapa, kuna mtu unapona, rudi kwenye huduma yako. Unasema nimekuta kule hawanipendi kwenye kwaya, praise wote wananichukia, yaani nimefika hakuna anayenisalimia, nimejihisi niache tu, niwaachie praise lao. Unaniachia praise lao, unamtumikia mtu, unamtumikia Mungu aliye hai. Rudi kwenye huduma yako. Kuna wengine umeacha kuomba, unasema kila nikiomba nahisi maombi yangu hayafiki mbali. Na nikakwambia ni lugha tu hizo, ni lugha umesikia. Kuna walimu walipita mbele yako wakasema maombi waga yanagonga ukuta, umeukuta gani ameona hayafiki mbinguni. Nani alisema hayafiki mbinguni? Hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho. Ila endelea kuomba kwa jina la Yesu. Kuna mtu umeacha kuomba na ulikuwa chuma cha maombi, umeacha kuomba kwa sababu shetani aliweka uongo. Ulipoingia kuanza kuomba, ni kweli ni vita, mioyo ikaanza. Mara ya pili ukaingia kuomba, unaanza kusikia uzito. Mara ya tatu unaingia kuomba, ukasema kuna watu wana kalama za ya kuomba. Sio kweli. Na wewe ni mtoto wa Mungu, hakuna kalama. Yesu alisema tuombe, tuombe bila kukoma. Wote ombeni bila kukoma. Wote ni agizo alitoa. Kama unataka Mungu awe rafiki yako, anza kutengeneza mazingira. Acha kusikiliza uongo wa adui. Kuna watu wamesikiliza uongo, wakashawishika, wameacha huduma zao, wakakubali kuingia kwenye hatua ya kisiasa. Wakasema hapa hakuna upendo, hapa kuna kutukanana. Uongo ukaingia ndani yao, wakaacha. Ningalikuwa na muda wa dakika chache, Mungu atatupa nafasi siku nyingine, ningeweza kukwambia kwa nini Yuda alienda kamsaliti Yesu. Shetani alitengeneza mazingira na ziko sababu Yuda alikuwa nazo kama 12. Siwezi kuzihubiri hizo leo, lakini zilikuwa ni za uongo na kuna mazingira. Mungu asante sana. Kuna watu, kuna sababu inaweza ikaonekana kana kwamba ya kweli, lakini nyuma yake iko hila na uongo wa shetani. Shetani anataka utoke kwenye kuambatana na Mungu, anataka utoke kwenye kuambatana na madhabahu, anataka utoke kwenye kuambatana na familia yako, utoke na kuambatana na watu wazuri ambao Mungu ameleta kwenye maisha yako. Unashangaa mtu siku zote mnacheka naye, leo umeshikana mkono unasema ana kisirani, nilikuwa nimeambiwa, kumbe leo ni kweli. Nilikuwa nimeambiwa unanichukia sana. Sio kweli, hamna anayekuchukia. Hiyo ni vita shetani anainua, ni uongo wa shetani. Rudi kwenye madhabahu, rudi kwenye familia yako, rudi kwenye ndoa yako. Ni uongo, hakuna anayekuchukia kwenye familia, wote wanakupenda. Wewe ni mtu wa baraka, wewe ni mtoto wa baraka. Rudi kwa baba na mama, rudi kwa ndugu zako. Hakuna kanisa linakupenda. Rudi. Wewe mtu uliacha huduma kwa sababu ya maneno ya watu, huo ni uongo wa shetani. Yesu anakupenda sana. Wengine mliacha huduma, mliacha kuongea na baba zenu wa kiroho. Unasema nakubania hivi baba yako wa kiroho hivi. Mimi kwa mfano leo Gregory, eti niwe na nguvu ya kusema eti Dr. Magnus Mwichi ananibania huduma? Si ukichau. Mzee ametembea na Yesu si zaidi ya miaka 45, yuko na Yesu, ametembea na Yesu, ananibania huduma. Yeye mzee Mwichi anaweza kunibania huduma? Yaani mimi kinyungulukutu, yeye ametembea karibu dunia nzima na Yesu wake. Makamu askofu anaweza kunibania mimi huduma? Ila uongo wa shetani. Mimi nimeshaujua uongo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Usikubali huo uongo. Usikubali uongo. Kuna watu wameacha mahusiano kabisa na ndoa yako inayumba. Mume wangu nahisi ana watu watano, ana mke mwingine. Unaweza umehisi ni shetani anatengeneza mazingira na mmeacha mawasiliano. Hamsemesani tena. Nyumba imekuwa kama kichaka si cha majambazi. Rudi leo, huo ni uongo wa shetani. Rudi msameane, shikaneni. Rudi kwenye toba, pendaneni tena. Yesu anataka kufanya vitu vikubwa. Ulikuwa umekaribia kwenye kilele cha baraka zako. Shetani anataka kukuvusha shati urudi nyuma. Usikubali kwa jina la Yesu ali hai. Baraka yako hakuna wa kuichukua, hakuna wa kuipindisha. Unaweza ukaichelewesha, lakini lazima ukaione kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kuna baraka, kuna utukufu wa Mungu. Yesu anawaambia, anawaombea wanafunzi wake, Baba, utukufu ule ulionipa na mimi nataka uwe juu yao. Nawaombea wawe na umoja kama sisi tulivyo. Usiache kuambatana. Rudi kwenye madhabahu yako. Rudi kwa baba yako wa kiroho. Rudi kwenye familia, rudi kwenye ndoa yako, rudi kwa rafiki yako mpendwa ambaye mlitoka naye siku nyingi. Ila kama Yesu amesema ana hila, achana naye, lakini rudi kwenye kuambatana. Kuna baraka kubwa sana, kubwa sana. Na ni wakati wa Mungu kutembea na wewe. Ni wakati wa Mungu kujifunua zaidi. Usikubali uongo. Uongo ni wa shetani. Shetani anatumia hila na uongo. Alimweza Adamu, hakumweza Yesu. Kama alimshindwa Yesu, na Yesu anaishi ndani yangu, anaishi ndani yako, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza mchana muda huu sasa. Nataka nikwambie Mungu, ushindi ni wa kwako. Maandiko yanasema wazi, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo atupendaye. Napomalizia sasa, naomba usisahau ni Jumanne kama ya leo ya wiki ijayo takuwa na mwendelezo wa somo hili. Napofikia kilele sasa cha uasi hatua ya 7 na hukumu ya ule uasi. Usikose. Baada ya hapo taendelea baraka za kuambatana na changamoto zake, na tutafika kwenye kilele cha baraka zako. Kilele lazima tushikamane na Yesu. Usiache mazingira yote yasikutoe kuambatana na Mungu, yasikutoe kuambatana na madhabahu, yasikutoe kuambatana na familia na ndoa yako, yasikutoe kuambatana na rafiki yako wa karibu na swaiba wako. Mungu yupo, hakuna linaloshindikana kwa Mungu aliye hai. Muombe rehema, muombe toba, rudi, nyenyekea. Ulipokosa sema umekosa, na Mungu ni wa nafasi ya pili. Naona unainuka tena kwa jina la Yesu. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako, na Mungu afanye kitu kipya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, unafanya maajabu sana. Wewe ambaye umetupa kuona hila, uongo wa shetani. Yule baba uliniambia niombe naye, na yule mama ambaye ameteseka na ugonjwa ule ambao chanzo chake kilikuwa ni kukwazika, akaweka vitu kwenye moyo wake. Chanzo chake alipata ripoti mbaya, akachukua kwenye moyo wake. Bwana, kwa mamlaka ulionipa natengua uongo wa shetani. Huyu baba hatakufa. Maandiko yanasema utaishi uyasimulie matendo makubwa ya Mungu ali hai. Kwa jina la Yesu, uongo wa shetani ulioingia kupitia huo ugonjwa toka. Natamka uzima kwa jina la Yesu ali hai. Hiyo ndoa natamka isimame, hiyo familia natamka isimame katika jina la Yesu. Rudi kwenye madhabahu, sembea tena, songa mbele, tumika kwa Bwana ali hai katika jina la Yesu. Baraka na neema ya Bwana isipunguke kwenye maisha yako katika jina la Yesu ali hai. Amen na amen. Mungu akubariki sana. Usikose, ni Jumanne ijayo hapa hapa NYTV. Mungu anaendelea kutuhudumia na somo letu zuri la baraka linalosema nguvu ya kuambatana. Ni mimi ndugu yako Pastor Gregory pamoja na Epi. Mungu akubariki sana. Amen.